Popote pale ulipo na unaponisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu, nataka nikuulize, unamtumikia Mungu yupi mpaka leo? Ukiulizwa kwenye maisha yako, unamtumikia Mungu yupi na unamtumikia kwa namna gani? Safari ya maisha ya Wakristo wengi huwa tunahisi tunamtumikia Mungu wa mbinguni, lakini kumbe hakuna. Ndio maana wengi hatupati matokeo, tunazidi kuumia, kuteswa, kunyanyaswa, kuombewa bila matokeo, kuguswa bila matokeo, kuwekewa mikono bila matokeo, na wengine pia kukonektiwa na namna za ajabu, lakini bado hakuna matokeo. Sasa utajiuliza, maisha ya mwanadamu ni maisha ya namna gani? Maisha yasiyo na matokeo. Wengi tunalitia jina la Bwana tunapopitia changamoto. Wengi tunalitia jina la Bwana tunapokuwa tumebanwa, tupo kwenye dhambi zetu. Wengi tunalitia jina la Bwana si kwa usahihi kabisa. Ni kwa nini si kwa usahihi alafu tunalitia jina la Bwana? Ni kwa sababu kuna makusudio ambayo ni ya mwanadamu bado yametushikilia, lakini tunahisi kama Mungu tuna haki ya kupata kitu kwao. Tunajaribu, tunahangaika, tunasumbuka. Mna mwingine kwa kumlaumu Mungu na kuwa tayari kunungunika. Lakini swala la kujiuliza, Mungu ana hasara gani wewe ukikosa chochote kutoka kwake? Kwa sababu ukiangalia, Mungu hakuwahi kumwacha mwanadamu kama mwanadamu hakumwacha Mungu. Fuatilia historia, wana wa Israeli ndo waliokuwa wanamwacha Mungu. Mungu yeye yuko na ni mwaminifu siku zote. Yupo masaa 24 kwa ajili ya watu ambao ni wakamilifu. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu wa kujinyenyekeza na kujishusha kwake ili awainue. Kwa hiyo intention ya Mungu ni kumuinua mwanadamu, ni kumbariki mwanadamu, ni kumpa uwezo mwanadamu, kumtia nguvu mwanadamu. Yule aliyekuwa mtumwa awe mfalme. Hebu angalia, Daniel alikuwa mtumwa lakini akajikuta kwenye nyumba ya kifalme. Chukulia mfano Musa ambaye alikuwa ametupwa akajikuta moja kwa moja ikulu ya Farao. Lakini ukiacha hilo, hebu angalia Yusufu aliyekuwa gerezani, mara ghafla anakuja anajikuta ikulu kwa Farao. Kuna vitu kwenye maisha ungemjua Mungu ni Mungu wa aina gani, alafu ukafata kila anachokitaka, ungekula mema ya nchi. Wengi tunahisi sadaka zetu ndo zinazotusaidia, au tunaweza kupata matokeo kwa sababu ya sadaka zetu. Hapana, Mungu hafurahishwi tu na sadaka. Mungu anaangalia utii na unyenyekevu kwanza. Sadaka unaweza utoe, lakini kwanza unyenyekevu. Ndio maana Yesu akamwambia aje kwamba ukija kutoa sadaka na unajua una jambo na mtu, acha sadaka yako kwanza madhabahuni, nenda umalizane na mtu, alafu ukimaliza njoo uitoe sadaka yako. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatupa story juu ya Sauli. Sauli alikuwa ni mtu ambaye yeye alihisi kama Mungu anafurahishwa na ng'ombe walionona. Hapana, aliambiwa nenda kwa Waamaleki waue wote, hata watoto na kila kitu ukiue, usibakize hata uzao wa kitu chochote, mifugo wala mwanadamu. Lakini Sauli kwa sababu ya kushindwa kumtii Mungu na kusikiza sauti, akaacha wanyama akaja kumtolea dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ile ile ikawa ni harufu mbaya na laana kwa Sauli. Moja kwa moja Roho wa Mungu akamwacha, akawa analipuka mapepo, na mwisho wa mwisho anamwomba Daudi aje kumpigia kinubi ili atulie na mapepo yatulie. Lakini huku Roho wa Mungu akiwa amemwendea Daudi ambaye alikuwa ni mchungaji. Sasa lazima tufikie hatua tujue, tuelewe, tufahamu tunahitaji Mungu yupi kwenye maisha. Ni kweli utafuatia Mungu wa dunia, ni kweli utatoa kafara, utafanya matambiko, ni kweli inawezekana umemtoa hata mtoto wako, au muda mwingine unafanya zinaa ili ndo unahisi unabarikiwa, au umeachia mwili wako, au umefanya ishara mbalimbali za kishetani ukihisi utapata faida. Au muda mwingine umebeba tini au ngozi ya simba au ngozi ya kitu chochote ukihisi ndo ulinzi, au umebeba dini fulani au pete fulani ukihisi ndo ulinzi wa maisha yako. Lakini hayo yote ni ubatili na ni upumbavu mbele za Mungu.
Maisha ya mwanadamu ni kama majani ya kondeni tu. Kwa hiyo ukipoteza muda kwa kufanya vitu visivyo na maana, utakuja kukumbuka hii siku ndo unavuta shuka kuna kucha. Kuna wengi wamekufa kwenye uovu wao kwa sababu walishindwa kuelewa, walishindwa kuamini. Mungu akupe neema uanze kuamini. Mungu akupe neema ya kuanza kulijua na kuyaelewa maandiko. Injili haikuja kuleta huzuni, ilikuja kuleta wokovu, kwa sababu shetani alikuwa ametawala, na kwa sababu Mungu alikuwa hajaona mtu mkamilifu wa kuja kulipa deni ili dunia irudi chini ya mikono yake, kwa sababu dunia ilikuwa imechukuliwa. Dunia aliyepewa mwanadamu aitawale dunia, mwanadamu akatapeliwa kwa sababu ya kutaka umaarufu, kwa sababu ya kutaka kujilinganisha na Mungu, kwa sababu ya ujinga, mwanadamu akapoteza. Sasa Mungu akaona si vema basi mimi nibadilike, nijigawe, niingie ndani ya tumbo la Mariamu ili nizaliwe kwa jina la Yesu, jina ambalo linatoka mbinguni, ambalo ni la Baba mwenyewe. Akawa amepewa Yesu mwana. Sasa kupewa hilo jina, jina lina mamlaka. Ndio maana uliona miujiza, ishara, maajabu yanatendeka kwa jina la Yesu. Kwa Yesu si jina la kawaida kama unalichukulia la kawaida, kwa sababu wengi wameshalizoea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na hakuna kinachotokea. Anza kuliona jina lile ni jina linalotakiwa kuheshimika. Anza kulitunza, anza kulithamini, anza kuliheshimu, anza kuweka mipaka kwenye maisha yako, anza kulitumia pale unapohitaji msaada wa dharura na wa haraka au msaada wa kudumu. Ukianza kuliheshimu jina la Yesu, ukianza kulipa uzito, ukianza kuliona si jina la kawaida, ukianza kuliona ni jina linalopita majina yote, ukifika hiyo level, ndugu, utaanza kuona matokeo ya jina la Yesu. Maisha ya wanadamu wengi leo wanaishi maisha bila ufahamu wa kimungu. Nataka nikwambie rafiki yangu, hakuna wokovu wowote nje ya Yesu. Hakuna msamaha nje ya Yesu. Hakuna mbingu nje ya Yesu. Na hakuna uzima wa milele. Leo ukigundua siri hii, anza kufuatilia hata kuomba ili Mungu akufunulie, utaweza kujua ninachokwambia. Yesu Kristo anakupenda na mimi nawapenda pia. Katika jina la Yesu, muwe nyota zinazong'ara. In Jesus name, shalom.